Ona mĩnaa ĩla yaminie kĩithaka. Ile ndege inaitwaje? Ile.
Naitwa
Hiyo iko na shingo mrefu. Unajua? Oh, nani? Kitui. Ile ndege.
Ile
Haujui?
kuna jina nilikuwa najua local name, lakini hata yenyewe nilisahau.
Na waje? Ye. Ya. Oye.
Hiyo.
Ye alika wa muteno ye ba ye. Ye kesira ki ukila cha watha. Yu niyo yitawa pitapitilia. Yu watha kavila pa ye baluka chanthe ndi ukamanya wa wathi ndu enthi yakeno. Yendaa ikungana nthi kaikumila kwana ni ulika va mitini ino yendaa ikwatite miti ta nguli kwatite kwatite endete.
pande ya security nako karibu na hapo kwa chief.
Hata
Niko karibu na chief.
yeye anataka kulima
Pande ya maji, maji iko hapo aina mbili, ile ya pale na tena hii ya nini, hiyo yenye imepita
Ya mawe na hii ingine imepita.
ya tatu.
ya damu.
Ya tap.
Hii hiyo ingine
Tena iko karibu na shamba.
hao watu ni wengi.
Si unaona? Wanaendanga wawili wawili, ni secret yao. Ndio in case mmoja apate pancha anasaidiwa na huyu mwingine.
Mwingine aanguke.
Ukienda peke yako uanguke huwezi kujiinua.
Sasa hao tumekutana nayo ni raundi ya tatu, wawili wawili.
Oh, hao ni round ya tatu sasa. Na ukikaa hapa watapita usiku na mchana. 24 hours, hata usiku wako hapa.
Hiyo ni miti na imeangushwa,
Hiyo ni miti ngapi inaanguka kila siku, kila saa, kila dakika. Unaona? Sasa hapa ni kwa Mkamba anaitwa Mutisa. Huyo ako complete pamoja na petrol station. Hiyo duka ni yake hiyo.
wanajipanga sawa
So yeah.
panga sawa sawa.
Huyu alikuja huku 90s. Unaona? Mpaka na mafuta. Unaona amefanya hii face ya huku imekuwa that development. Unaangalia hizo tunduka amejenga na ile mawe. Ile mawe ya kware ile ija chongo ile ijakatwa. Alafu ni waria. Kuna waria mwingine anaitanga Abdi ananiulizanga iko waria pande hiyo? Naambia hiyo. Iko msikiti.
Kwanza wengi
Iko msikiti. Hii waria ndio hiyo kuna boma mpaka hiyo nyumba ya blue iko nyuma hapo ni kuku, ni project ya kuku, analisha kuku. Naona venye ameseal tu vizuri na mabati.
napanda vitu mingi ndizi,
Akapanda mpaka ni mandizi manini. Alafu hapa kwake ni kwa board ndio. Ndio unaona maji inapitianga hapa yote. Hapa.
ni wengi wanalisha ngamia.
Hiyo ni mchanga unaona? Sasa mchanga ya kujenga tunatoa tu kwa njia tu kwa barabara. Unaona? Mtungi.
Busha dispenser.
Hiyo ni Bush dispensary. Wako na fujo anabeba nini? Hiyo ni sukari. Bush dispensary hiyo.
Anashangaa really enjoy
Hao wana date hapa kwa maji.
baraza.
Hao ni goose. Unaona sasa ng'ombe zinatakanga hivi. Always uko na maji. Hii ni ya ng'ombe, hii ni ya ng'ombe. Hawa nao ni mbuzi. Wanatakanga ng'ombe wako na maji always. Wakitoka una huko unakuta ng'ombe.
Wanakuja
Akitoka kama anatoka, unajua ng'ombe akitoka akienda shambani kukula na ako na kiu, anakuanga na stress.
yeah.
Hata shiba. Sasa anatakiwa sasa tuseme ametoka saa hii, yule ako na kiu atapita akunywe.
Anapita kwanza,
Hebu tokeni huko, tokeni huko, maybe wanataka kunywa maji na wanatuogopa. Tuone kama kuna yule atakunywa maji.
apite apige sip.
Alafu angalia stock hapa, kuna stock hata kiangazi ya miezi 3.
Huyu nimekuambia ni bazenga. Hiyo nyasi inaweza peleka miezi 2.
Kitui.
Hii ni ile ya kaunti tatu.
Pea hii dume price.
Hii.
Wangu wanatoka saa 12 wanaingia shambani.
Wewe. Mwingine anakuja kutetea. Sasa wewe wacha.
Ikiwa nauma sana.
Nauma sana. Aya ya. Karibu sana. Umepanda yote?
Mepanda yote.
Nitakuja kuona asubuhi.
Eh.
Alafu si nilikuwa nataka ile mbegu ya mahindi ile yenu hapa.
Oh, utakuja uchukue kesho.
Kesho nitachukua asubuhi. Asubuhi napitia hapa asubuhi.
Sawa, utatengenezewa alafu uwekewe. Ukija ukifika kapande.
Hapa hizi maisha vipi hali?
Ah, maisha ni mazuri.
Juzi ukafanya daktari azichimbiwa mpaka pale juu kwa Mariakani. Mbona?
Yuko?
Si daktari alikuwa anataka tinga tinga ikazunguka ile shamba yake mpya tuliongeza huko.
Eh.
Sasa wewe ukawa upatikani utuonyeshe mpaka huko Mariakani.
Nilimwonyesha nani wa Bema.
Na walikata?
Eh, walikata. No.
Ah, kumbe.
Eh.
Hiyo wakati.
Eh, walitengeneza wakaenda.
Ah, that's good. Ile ya huko mbele.
Eh, ile ya pale na ile ya kule.
Ah, ni sawa. Oh, ni sawa basi.
Ashamaliza, ashamaliza.
Ah, hiyo ni safi.
Ashamaliza.
Sisi tumemaliza shughuli ni kwenda?
Eh.
Yes. Mzee Jengo, usilete kiti, usilete kiti hata tumechelewa sana.
Eh.
Nataka kuona mbegu ulipanda wapi, miti yangu ulipanda wapi?
Hii hapa.
Wapi? Na uko na miti mingi wewe. Wewe ulijua mambo ya miti kitambo.
Eh, manake.
Ah, chonjo. Sasa hii moringa hii.
Unaona?
Hii ni dawa hii.
Eh.
Hii ni dawa ukipiga kasupu ama chai
Tunaona mmemwalia. Tunaona mmemwalia maji.
na umemwagilia maji vizuri. Kweli.
Unaona anaendelea kumwalia maji.
Wow. Hii kazi mzuri. Na hii inakuanga kubwa sana hii.
Eh. Eh, hiyo
Usiweke karibu karibu.
hii najua ni ile.
Itakuja kuwa kubwa. Ah, ni ile.
Ni ile.
Na hata mwarobaini kuna mwarobaini pia.
Na ni huu. Eh.
Kwa chonjo.
Alafu hii ndio hii. Hizo ndio zile. Hiyo nimepanda nyingi sana hii.
Choo iliisha.
Choo iliisha.
Unajua sasa hapa ndio the first, wewe ndio wa kwanza kuwa na choo sasa. Hata kabla mimi sijakuwa hata yangu kabla haijaisha.
Kwanza unaona?
Hapo ume Naona.
Unaona na hiyo maji.
Sasa
Unaona miti hii ni ile ilipewa na daktari.
oh, na iko mkubwa vizuri ya.
Eh. Eh.
Hii kwanza inakuwa haraka haraka.
Eh.
Chonjo. Hapa naona ni kama iko na steps. Kwani unapanda kwa ngorofa?
Eh.
Haya. Oh, sasa hiyo sijaiona haki ya nani? Uwe.
Ukinini hivyo ni direct inaenda.
Eh, eh.
Unaenda ile shimo ulikuwa nini?
Shimo iko huko.
Oh, shimo sasa iko huko.
Eh,
Juu sasa ungejenga choo hapa juu ya hiyo shimo na udongo ingeingia.
eh, ingeingia.
Sasa hiyo hii ni permanent hii.
Sasa nikachukua miti nikatandika, nikanunua hii karatasi nikatandika juu.
Mhm. Ehe. Nimeona uko na karatasi.
Kutandika juu sasa ndio ikaweka mchanga, mvua ikinyesha maji haiendi huko, yanatoka huko yanaenda huku nako watu wana
Hawezi andi. Wewe ni mjanja. Alafu hapa kuna mbavu na inaingia kwa ndizi.
kwa ndizi eh.
Mgomba hii. Ile maarifa uko nayo. Hebu nipe mbegu kwanza nikimbie nikapande. Kwa sababu sitaki kuanza kula mahindi nikiwa sijakula.
Tunaona sasa huku nishapanda kote huku kwenda mpaka huko chini huko nimepanda, lakini pale imetoka kule eh, eh,
Huko kote umepanda? You are always the first. Pale imeshamea. Na uko na mbuzi pia. Mbona uko na maendeleo? Mbeleni huko na mbuzi.
eh.
Haki wewe.
Eh.
Na ni wazuri, unaona venye wako na afya. Wewe uko mbele sana. Alafu mahindi bado uko nayo ile ile ya msimu uliopita.
Eh.
Wewe uko zangi chakula juu ya kupanda mapema. Ala, ng'ombe wako wanachota maji eh.
Eh.
Wametoa pale kwa ile msara yako.
Eh.
Chonjo chonjo. Ni aje bro?
Babu.
Marahaba, msichana wangu. Ni aje? Hata na wewe hujaenda shule. Dada yako ako wapi? Wewe ni wewe tulikuwa nao juzi, jana. Mbona huko ulikuwa hapa na ulikuwa hujashuka? Kuna ule mwingine tulikuwa naye hapa juzi, hapa kwa barabara. Ameenda kwa maji eh? Huyo ndio alikuwa anamaanisha. Oh, anachota maji pale hivi. Hapo kuna damu alichimba hapo. Alafu pale ni kwa rafiki yangu daktari Dr. Alan. So hawa ni neighbors wazuri. Hii ni nyumba ya kuku. Chengo.
Nakuangalia mahali
Kana baka na bata. Hizo ni ducks na kuku. Hiyo inatosha hiyo. Nataka hiyo mbegu ya kiduruma.
hii mbegu hii utaiona hii iko na mahindi makubwa sana hii.
Unajua ile kuna ile wakati nilikuja, kuna wakati nilikuja nikibeba mbegu.
Eh, mbegu eh.
Nikakuta umepandia rafiki yangu ile ya kinduruma.
Eh.
Sasa yeye akafikiria kwamba hiyo mbegu ya kinduruma inakuanga nini?
Ah, ngoja kupatie pojo sasa.
Sikia sasa, hiyo mbegu ya kinduruma haifanyi vizuri ni wewe nikakupatia hiyo ya mfuko.
Eh,
Na yeye umempandia tena na ng'ombe.
ndiyo.
Alivuna mpaka hata hiyo mahindi, hata saa hiyo mahindi ako nayo bado.
Eh.
Vijana wake wanakula.
Ah, sawa sawa. Sasa angalia pale amemea saa hii.
Hapa amemea.
Eh.
Okay, niwekee hiyo pojo.
Amemea.
Alafu nataka hii nikapande hii.
Eh.
Hizi tunazikulanga sana.
Oh.
Nataka hii moja nikapasua nipande.
Eh, sawa kimumunya.
Nikimumunya hiyo.
Mm.
Acha nione mahindi hapa imemea. Pia naitwa Chengo. Na kweli imemea kweli.
Mm.
Naona hata mkunde.
Mm.
Mkunde umemea.
Eh.
Ndio huu.
Ndio huo sasa mkunde.
Okay.
Mahindi ndio hii sasa inaanza kutoka.
Yeah, mahindi ndio inatoka.
Mahindi ndio hiyo.
Hii.
Mm.
Mahindi inatoka.
Mm.
Na inatokanga hivyo, hii shamba yako ndio unaanza kuvuna.
Mm.
Hata sisi tunachomanga hapa kwanza. Nakumbuka mwaka uliopita nilikuja kutoa hapa ya kuchoma.
Eh, eh, kabisa.
Pale hivi ulikuwa na mingi sana. Chonjo. Sasa kitu hapa sasa nakwambianga sasa.
Mm.
Nafikiri huko unajua hii kitu ni ya nini. Wakati ulikuwa unaona nini? Na unajua nimeangukia leo, nikaenda nikakuta hii ni ile galvanized, ni stainless steel, hata frame yake nimeunda ya kitu.
Aha. Iras.
Sasa hii wakati ukichoma huko maybe huko unaelewa ni ya nini.
Eh.
Sasa hii ndio ya hapa sasa. Nakuja kuingia wapi?
Hapo.
Hapo. Sasa hapa itakuwa ni mlio sasa. Wanyama wa nini kitu ya nani? Uwe chonjo. Sasa hiyo ni hapo. Hii kitu haijamwagiliwa maji leo hii kweli, si ndio?
Kitu imekuwa smash.
Mwagilia.
Umemwagilia asubuhi?
Eh,
Mwagilia tena ikolee kabisa hapa mpaka chini.
sawa sawa.
Chonjo. Na mwajanga masufuria. No fighting guys. No fighting, one love. We. Kilonzo. Kilonzo. Wacha Kilonzo, Kilonzo. Cheki cheki cheki. We.
Huyu ni Kilonzo huyu. Huyu ni Kilonzo. Huyu ni Onana, juu ananyang'anywa kila wakati. Huyu sasa ni Onana. Kipa wa Man U. Naye huyu ni Cindy huyu, ni msichana huyo. Na amejitetea siku hizi, unaona venye ameinua manyoya.
Ah, sasa iko sawa.
Ako sawa. Finally tinga tinga imefika kwa bench. Kwa bench. Kwa ndio bench farm. Kwa hivyo tinga tinga imekuja. Previous nilikuwa nimeitia friend yangu, lakini sasa naona akichelewa nikamwambia tuchape job hapa. Hapo nitakuja kujenga tangi hapa. Tunapigia hapa inajaa hiyo tangi watu. Sasa majirani huko wasikuja kutusumbua na maji wiki kisima nitakorogea. Na wajazia hapo. Wakitaka wanakuja wanachota hapo wanaenda. Alafu sasa hii ingine sisi tunabaki nayo. Hata hii silanga nitakuja kupanda miti na nikipanda miti nita fence.
Oh.
Sasa ndio ni fence ndio hao wasisumbuke, nitawajengea kisima pia tangi hapa. Na wapigia wanajaa wanachotea hapo. Ikipungua unaenda unakuja unafungulia inajaa. Ndio tupande miti hapa juu, nataka tupande miti kuwe ni kama forest.
Oh.
Mbuzi ziko wapi?
Kwa karibu na nyumbani.
Oh, sawa.
Sawa.
Ziko sawa? Haziwezi vuka hapo hizi ziingie shambani. Kama zimeshiba si twende huko nyumbani tuende tupike kwa sababu niko na wageni wanakuja. Tosha hapo. Hii itakuwa kuni ya kuwachomea nyama hii, ya kuchoma mbuzi hii. Tosha. Jacob's well is about to be. Nataka kuanza silanga hapa kidogo.
Damu imeshaanza tayari, tunataka ku expand, ni expansion. But hii tu ni cosmetic tu ya muda mfupi ili ku harvest more water this season, lakini next season kuanzia August, my plan is to expand it further huku kote, hii msitu yote ikuwe kwa slanga. So far jiko, bench, kitchen itakuwa hivyo. Already mlango imeingia pahali yake. Ni kufinish sasa, kufinish kusiba siba hapa na nini, kila kitu nini nini.
Hata kitunguu shehe baba.
Itakuwa chonjo sana.
Cha sombo.
Itakuwa sasa unakuja unafungua hivi na unarudi unafunga.
Kingine.
Na wachomea kanyama hapo. Unarudi unafunga. Funga na tunaweka msumari hapo. Chonjo kabisa. Chonjo kabisa. Nimeangukia nimepata kamlango ambao ni metal, ni silver, ni inaitwa ni galvanized stainless. Sasa hiyo itakuwa ikisikia moto. So hiyo iko sawa. Kwa namna hii tutakuja kuifill tu baadaye pole pole vizuri. And then kitchen yetu ama oven yetu sasa imetake shape. Sasa mambo itakuwa hapa. Ile mlio mtakuwa mkiona hapa ni nyinyi mwenyewe mtasema mnaonaje. So Easter ndio tutafungua hii, kutakuwa na kambuzi, wageni wangu wale mko around nini nini. You are welcome, kujeni hapa tufungue kitchen na tufungue na kambuzi and then mambo itakuwa barabara. So mzee, nimekualika wewe. Sasa wewe ndio officially ndio utatutengenezea hiyo mbuzi.
Sawa sawa. Sawa sawa mzee.
Yes. Na ndio tuta launch hii kitchen na wewe sasa.
Sawa sawa. Ni sawa sawa kabisa.
Kila kitu na marafiki zangu wote, hata jamaa wangu anakuja.
Wanakuja,
Sasa itakuwa ni mambo ni barabara.
ni sherehe ya kufungua jiko.
Kabisa.
Hiyo ndio sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa baba.
Acha tuone hapa, hii ni nursery. Umenipigia hii nursery eh? Hii nursery kuna tumdudu tunakata. Oh yeah. Hapa kuna sukuma wiki, kuna nyanya, tutazipanda zote hapa. Oh, una spray yote sasa. Papai. Na hii miti inahitajanga dawa hizi.
Hii.
Haziwezi kujua kushika magonjwa ziambukize hizi zingine. Ama hakuna haja. Hapa already mahindi imeanza kuota. Hii ni ile ilimwagika hapa. Nini kwamba tungepanda hiyo wakati zingekuwa already zimemea. Mahindi ni hizo zimemea. Hatutazing'oa, zitakaa tu hapo. Alafu kuna ndengu pia zimemea hapa na zingine huko. So tunangojea mvua, na mvua inaninginia, inaninginia kabisa. Hizo watermelon kwanza ndio zinataka kunywa sana. Hizo ziko na yellow, hiyo zina baridi eh? Ile blight. Chapa yote kabisa. Acha nione wazee hapa leo wamefanya nini. Na kuna watermelon ziko huko eh? Na hata kama hii ni mgonjwa hii.
Nimepita hapa.
Si, umechapa hii? Kuna I mean, avocado. Kuna avocado hapa zime.
Nimetembea kwa kila
Yes. Nilikuwa nimewaambia waende hivi kwanza wafike mwisho ndio kuja sasa ile layer nyingine ya pili wakiongeza. Na so far so good. Mambo iko sawa. Wana try, isipokuwa si ma experts wa mtaro lakini wametry. Wametry sana sana.
Mapiga kere mlango. Ha?
Hii inaendanga season mingi sana, inaenda rain to rain, rain to rain. Ngoja kuona imekauka ni the worst drought ile ambayo inakuwa. Ile worst drought ambayo ile sifia sasa.
My friend, Afrika inaweza ikajilisha.
Inaweza.
Ngoja kidogo. Uone, che uone wajamaa wale walimaliza miti huku. Ni kama wamezidiwa wanapunguza ama ni kuanguka walikuwa wanaanguka wanafunga tena.
Inakaa mtu ameanguka.
Wengi.
Ila mitende una minie malaki na mokie mina miti isu. Mokie mina miti isu yaminie mali.
Hivyo. Wameza, umewaita wamaliza miti.
Eh.
Hawa ndio.
Wamaliza miti hao. Nataka kuona hapo venye wanashukanga. Cheki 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 cheki. I wish ningekuwa pale hivi pande ile nione. Cheki hiyo mzigo mzito hivi na hiyo mawe. Na hiyo depression cheki.
Hata huku pikipiki zinaisha haraka.
Ka.
Juu haina makaa. Ingekuwa iko na makaa ingekuwa imeisha. Cheki makaa.
Imemalizwa na hawa wamaliza miti.
Hawa ndio wamaliza miti.
Tumina miti.
Oh, tumina miti. Oh, nilikuwa namuondokea apite, kumbe hawezi pita hapo kwa mchanga.
Oh.
Hii ni polisi sasa, Kilibasi Police Station.
Eh.
So unaona bendera hiyo ni polisi. So unaona venye iko smart.
Eh.
Hiyo ni police station. Kwa hivyo security. Na watu wananiulizanga huku kuna security. Security ndio hiyo. Hiyo ni police.
Kilibasi Police Post.
Kilibasi Police Post hiyo.
Na imejengwa vizuri.
Imejengwa smart. Mradi kabisa.
Sasa ndio hiyo maji.
Maji ndio hiyo sasa. Sasa hii tukienda nao tena tutatokea kwa ile lami tu.
Oh.
Sasa hao wazee wako kwa hii barabara huko, lakini kulingana na kwetu sasa tuseme kama kutoka mahali tumetoka kwetu huko.
Eh. Mm.
Sasa huko ndio watatoka.
So hapo Kilibasi Center iko karibu na hiyo lami. Kibwezi hii ya bado.
Hii ni Kilibasi town sasa. Unaona huko watu wameanza kuinvest serious eh? Kilibasi. Alafu kuna petrol station.
Yeah.
Kuna petrol station, kuna Ulilenzi ingine hapa. Ulilenzi wako na branch over 25. Hiyo ndio. Mambo? We sawa? Ah, ningwezela. Kabesta kangu. Kuna kinyozi naweza katwa hapo kidogo by the way. Hii ndio Kilibasi. Wale wanaulizanga Kilibasi town ndio hii Kilibasi town. Wacha tuende hivi tufike pale chini tupige U-turn. Na hapa kuna zingine zinaingia hivi. Ala. Mbona huko kwa sawa? Hiyo sijawahi fika, wacha niende hivi, nirudi.
Kuna zingine zinaingia.
Nataka tuone Kilibasi vizuri. Wenye wanaulizanga wengi wanafikirianga Kilibasi ni msituni, tuko msituni hakuna nini. Na hapa makabila zote ziko, Wamasai, Wakamba, wa Woria, hii ni Woria hii. Lo, aye, salama kabisa. Chonjo. Hiyo ni Woria, salamu yake ni aye. Rongai Hotel na Butchery. Aki. Okay, unaona hii njia. Hii ukienda nayo inaenda kutokea kwa Carlos, kwa engineer Carlos.
Oh.
Oh, okay.
Hapo sasa. Mahali tulitoka jana, mahali tulifika kwa ile shamba yake. Hii njia ndio hii. Lakini pale mbele kuna mahali ambayo lakini kuna vile unaweza branch hivi utokee pale mahali nimepeana zile chupa hapo nyuma kidogo. Itokee hapo. So tukitaka kurudi hivyo si lazima tuende huko, tunaweza kupasulia tu hapa.
Unaweza pita
Unaona mahoteli iko sawa hapa. Hiyo ni duka, hiyo ni ya Mkamba. Ukiangalia angalia venye imejengwa hiyo. Hiyo inajengwa hiyo ni kama huko kwetu
design ya kwamba
Ukambani, huko Ukea London. Kuna Ukea London huko ukienda Makueni wote. Hiyo ndio design. Ukiona ya Mswahili, ukitaka kuona design ya Mswahili ni tofauti.
unajua tu vizuri sana.
Kama hiyo, hiyo pia inakaa tu ya Mkamba. Lakini wacha nitakuonyesha ya Mswahili utajua huyo si Mkamba. Lakini hapa 90% hapa ni Wakamba, 90%. Hiyo ni ya Mkamba. Ile ina kofia kama ile askari. Hii hizo ziko na kofia. Hiyo ni Mkamba. Hiyo ni Mkamba. Huyo pia.
Ni Wakamba wa Waswahili.
Na kuna pool, hiyo ni pool inagongwa.
Kuna
Sawa, sasa tupige hivi jeki tuone. Mimi nikaona hivi tuone.
Si umeona duka hiyo ni Mkamba, hata hiyo rangi peke yake itakwambia hiyo ni marangi ya Mkamba. Alafu hapa kuna Kinango Parliamentary Kilibasi Liaison Office. Kilibasi. Hii ni waria wale wako na ngamia huku hizi ndio wanakuanga na hizi Land Cruiser.
Oh, za kubeba mali.
Ah. Wale kunazo za kuzunguka huku msituni.
Ma four wheeler.
Alafu ona huko siku hizi wanaangusha mawe ya kware. Hii ni ile ya Lukenya bwana, ama Ndarugo. Hiyo ni Ndarugo.
Ndarugo.
So uko sawa. Si unaona huko nikatao nikako vibrant by the way. Umenotice hivyo?
Eh, very vibrant.
Yeah.
Very vibrant, yeah. Cha tugeukia hapa, kuna ingine inaitwa Kenya's Best 4G Network.
Clinic.
Huyo ni Mkamba tu hivyo. Gari yote kuna Likam Medical Clinic.
Hapa tena kuna clinic ingine.
Likam. Likam. Inaweza kuwa ni Lisa, Liz na ama Lilian na Kamula Medical. Hao ni Wakamba. Kamula ama Kamwinzi ama majina ya Kikamba ile yanaanza ka ya wanaume ni, unajua majina ya Kikamba ya mwanaume inaanza na ka.
Amote,
Kamuti, ehe. Ingine, ehe, Kamula alikuwa nimesema.
Amula, Katithi,
Ehe. Kavuku. Hiyo ni Kilibasi Town na Kilibasi Mlima. Kabaluko no isiro ya Mukamba. Kalulu.
Kalulu, Kadi.
That's Kilibasi for you. Acha tuongeze mafuta juu tujue hapa tutazungushwa how long. Naweza kukwama njiani. Wanasema nini?
Sijui hata anasema nini.
Huku ni washamba kabisa.
Wanafikiria tuko na anything.
Atena?
Wanashangaa.
Ulilinzi Petro. Tuko Kilibasi the other side ya town sasa. Mmeona town hii ni Kilibasi sasa inakaa hivi kamlima na kako green, kako thick na kanaleta mvua.
Yeah, kanakaa smart. Kanakaa smart hapo kwa mlima.
Kabisa na kana network hiyo hiyo, unaona hiyo ni booster ya simu. Hii ni polisi wako na mpaka solar na maji. That's how things look like down here. Naona hata raia wanapata maji hapo, courtesy ya polisi. Unaona polisi, unajua polisi hufai kuchukua picha, tunaweza shikwa.
But you see, Kibasi
Ah,
Kwa sababu hii ni
watasema ni government.
government basi, lakini hiyo ni overrated.
Government.
Overrated. Polisi ni kitu tuna finance na tax yetu, lakini ati hufai kuchukua picha, kwani hata jehanamu tukifika huko tutachukua picha. Polisi kitu gani shindwe? Tutafika huko na simu tuone venye shetani anachochea watu kwa moto hapo, tutachukua clip tu post. Ni mwasiwa.
Christian, hii ni ya muda gani?
Yeah?
Hii photo hii inachukua muda gani kutoa hivi?
Ni ya August last year.
August.